Nataka nikutajie zile kabila ambazo ni za pesa. Yaani wale watu ambao wanafikiria pesa, wanajua umuhimu wa pesa, wakiamka wanafikiria pesa yani. Yaani kabila za pesa mtu wangu. Number one. Wakikuyu wanafikiria pesa mtu wangu. Yaani Mkikuyu akiamka anafikiria mbeza. Ama anasemaje? Pesa. Number two. Wakisii siku hizo wamechanuka. Wakisii wanafikiria pesa. Ukiangalia kila mahali pia Wakikuyu wanafikiria pesa, nini Wakisii wanafikiria pesa. Number one, Wakikuyu. Wakikuyu they are very rich. Hata ukiona jamaa moja anaanza na njugu, anaanza na simsim kuuza vitu ndogo ndogo, halafu unakuta kana pesa mingi, hakuna pesa mingi. Mkisii pia wamerudi. Wakisii wanafikiria pesa kabisa, kama unaona biashara. Number 3, Wakamba. Wakamba wanafikiria pesa. Wakamba siku hizi wanajua kutafuta pesa. Unakuta jamaa ameanza na kibanda, ameanza na nini kidogo kidogo, jamaa ni tajiri. Wakamba wako juu, wanafikiria pesa. Number 4. Number 4 sasa kuna watu ambao wanaitwa Wameru. Wameru, ukiangalia Wameru wote kabisa rafiki yangu, yani Wameru, ukiangalia miraa nini wanapanda nini na nini na nini, wanafikiria pesa. Wameru wako juu. Number 5, Wakale. Kalenjins. Kalenjins wanafikiria pesa. Angalia kulima, wanalima sana, wanalima mashamba. Kalenjins wanatulisha hii Nairobi. Kalenjins na wanalisha Kenya, wanalima mahindi, wanalima ngano. Yani Wakale wako juu, wako na pesa mtu wangu. Zaidi yote narudi nikikufahamisha vipi namba 10. Kutoka namba 6 hadi namba 10, wale watu ambao wanafikiria pesa mtu wangu. Na wale watu pia ambao wamezubaa kabisa, hawapendi pesa, yani watu wamezubaa, yani maziwa mala. Nitakuwa nakufahamisha mtu wangu. Sio bwana, nakupenda.